Huu ni Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Baada ya mnyama Simba kuibuka kinara wa kundi A kombe la shirikisho Afrika na kufuzu kibabe robo fainali ya michuano hiyo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema wapo tayari kukabiliana na timu yoyote katika hatua hiyo na malengo yao kwa sasa ni kufuzu nusu fainali.
Mpango sasa ni kumsubiri mpinzani wetu. Sina hakika, bado sijapata communication kutoka CAF kujua ni lini draw itapangwa, lakini mpango ni kumsubiri mpinzani wetu. Lakini wapo wapinzani watatu ambao possible kukutana na mmoja kati hao. Kuna Stellenbosch kutoka Afrika Kusini, kuna Al Masry kutoka Misri na kuna ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire. Yoyote kati ya hao watatu tutakayepangiwa nao, sisi tuko tayari kucheza nao. Stellenbosch hatuwafahamu, ni timu mpya kwetu, lakini tungependa kukutana nao kwa sababu Afrika Kusini panaendeka na basi, na kama itatokea tumepangwa na Stellenbosch, maana yake ni kwamba tutafanya organization kubwa ya kuwashawishi na kuondoka na mashabiki wengi wa Simba kutoka Dar es Salaam na wengine tutawapitia Mbeya, Iringa, Tunduma, wote tutaingia nao Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yetu. Na ikitokea imekuwa hivyo, itakuwa ni balaa kubwa la ubaya ubwela tunakwenda kulipeleka Afrika Kusini. Kama tutapangwa na ASEC Mimosas, maana yake tutakuwa tunakutana naye kwa mara tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Na kama tutapangwa na Al Masry itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunacheza nao, japo kwa Misri inakuwa ni sehemu ambayo tumeshaenda mara nyingi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwa mpinzani yoyote sisi tuko tayari kuruka naye, na uzuri ni kwamba tutaanzia kwake, baada hapo tunakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Safari hii tunamuona mnyama akienda nusu fainali.
Wakati huo huo, wachezaji wa Simba wamepewa mapumziko kabla ya kuanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Kilimanjaro Wonders utakaochezwa Januari 26 mwaka huu uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam.
Mara baada ya mchezo wetu wa jana wa kombe la shirikisho Afrika na kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, vijana wamepewa mapumziko ya siku 3 ama 4 hivi kwa ajili ya kupumzika, na tutarejea tena katika uwanja wa mazoezi katikati ya wiki hii kwa ajili ya kuanza program ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho kwa maana ya kombe la CRDB. Tunacheza na timu ya Kilimanjaro na tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, pamoja na ukweli ya kwamba tunacheza na timu ndogo ya madaraja ya chini, lakini kwenye football hautakiwi kumchukulia poa mpinzani wako. Na uzuri Simba tunayo hiyo experience, tumeshawahi kufanya vibaya mbele ya timu ndogo. Mashujaa wakati huo iko daraja la kwanza, Transit Camp ikiwa daraja la pili, tumeshawahi kufanya vibaya mbele yao. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza michezo hii ya kombe la shirikisho ya benki ya NBC la CRDB, tunakuwa tuko makini sana kwa sababu tayari tumeshang'atwa na nyoka. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mchezo wowote ule wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya timu yoyote ile, tunakwenda kwa umakini mkubwa kweli kweli.
Kama ilivyo kawaida kwa watani wa jadi, Ahmed Ally amewazodoa Yanga baada ya kushindwa kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika.
Nianza hapa na niseme tu kwamba liko tukio kubwa zaidi nitakuja kulifanya tunavyozidi kupata mafanikio. Nisikwambie hivi sasa usije ukaenda kuuza siri wakajipanga, lakini liko tukio baya sana tutakuja kuwapiga nalo na watakaa hawaamini macho yao. Wewe Mvula kidogo ni mkongwe, nadhani nakumbuka tukio la Labamchawi. Sasa inakuja babu kubwa yake, tuwe na subira tu. Lakini safari hii tumekuja na ubaya ubwela na tumefurahi hamjafuzu. Nimeibandika kwenye gari yangu, nataka kila mtu aone na kila mtu ajue kutoka moyoni mwetu wana Simba tumefurahi hamjafuzu. Lakini binadamu ameumbiwa kusahau. Tumewawekea na msimamo wao hapa namna ambavyo wameshindwa kuqualify kwenda robo finali. Sisi tumefuzu kwenda robo finali, sio issue sana.
Kwa sababu hapo nazungumzia robo finali ya sita. Lakini hawa bwana kushindwa kwenda robo finali ni jambo ambalo sisi kusema kweli limetufurahisha pakubwa, na kwa kuwa tumefurahi tumewawekea na msimamo wao hapa, na tunawaambia kabisa, jamani, sisi watu wa ubaya ubwela tumefurahi hamjafuzu. Kwa hiyo popote utakapoona hili gari wajue kabisa gari ya mashine inapita na tumefurahi hatuja. Na yeyote ambaye anahitaji kubandika tuwasiliane kwa gharama zangu, nitamprintia, nitampa mtaalamu atakuja kumbandikia kwenye gari lake.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally huyo akitamba mara baada ya wao kufuzu robo fainali, lakini kwa upande wa watani wao wa jadi hilo limeshindikana. Sasa naungana hapa na mchambuzi wetu Godlizen Muro ili kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kujiri katika kombe la shirikisho. Karibu sana Muro.
Asante, uko vizuri?
Nilikuwa nikikufuatilia jana.
Bwana, nashukuru sana.
Jana juzi tulikuwa tuko pamoja.
Na wewe safari ya Mauritania nilifuatilia.
Tumetoka kusikia kile ambacho amekizungumza hapo Ahmed Ally. Tuanze kwanza kwa kutazama safari ya Simba Sports Club katika kombe la shirikisho. Ilikuwa ni hii hapo, Godlizen Muro.
Ya safari ya Simba shirikisho, unaona mechi ya kwanza dhidi ya Bravos wali keep clean sheet, lakini mechi ya mwisho pia dhidi ya Constantine waliondoka bila wavu wao kuguswa. Kwa hiyo ukitazama ni safari ambayo imewasababisha kuweza kupata matokeo ya ushindi katika michezo minne, sare moja, wakipoteza mchezo mmoja. Si nyakati zote ambazo unaweza ukaipata timu inapata matokeo home and away. Tazama vema mechi dhidi ya Club Sportif Sfaxien, home and away, Simba amepata matokeo ya ushindi. Ni kitu ambacho kwao kilikwenda kutengeneza mazingira bora sana, hasa ya zile pointi. Kumbuka wamekusanya pointi 6 dhidi ya timu moja, lakini dhidi ya Bravos pointi 4. At least wamekuja kudondosha pointi 3 kati ya 6 dhidi ya mpinzani ambaye anaonekana ni mgumu kwenye kundi lao Constantine, ambaye wamekwenda naye wote katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukitazama ni safari ambayo ilikuwa inakuashiria huyu kweli ni mtu anatoka katika poti ya kwanza. Wakati wanapanga ile draw ya makundi kutoka katika zile pots, kwa maana vyungu mbalimbali, chungu cha kwanza kilikuwa kina Zamalek, bingwa mtetezi, Berkane, USM Alger na Simba. Na kweli Simba amedhihirisha kutoka kwenye chungu cha kwanza, kwa maana pot 1 ilikuwa inamaanisha pakubwa kwa kusanya zile pointi 13 ambazo wamejikusanya. Mara ya mwisho Simba kusanya pointi 13 kwa mashindano ya Afrika ilikuwa ni msimu ambao Simba aliongoza kundi likiwa na Ahly, AS Vita pamoja na El Merreikh Omdurman, tena ikiwa ni Champions League.
Ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine, mchezo uliopigwa jana dimba la Benjamin Mkapa, una maana gani sasa kwa kikosi cha Simba kuelekea katika draw ambayo itapangwa hapo baadaye na mpinzani ambaye atakutana naye akiwa anatoka katika nafasi ya pili katika zile timu nyingine?
Ya una maana kubwa kwa sababu kuongoza kundi kuna faida yake
Na hizi ndizo timu ambazo zimeweza kuqualify katika upande wa kombe la shirikisho.
kabisa
Muro si vibaya katupitisha hapo
kabisa. Group A unaona Simba Sports na Constantine, na unaona kabisa walikuwa na ubora wa hali ya juu. Renaissance Sportive Berkane Group B, huyu ni bingwa wa msimu wa 21-22 wa michuano hii ya shirikisho. Stellenbosch pia anaweza akawa ndio surprise kwa sababu hapo pia kulikuwa kuna kina Stade Malien hapo, lakini Stellenbosch ameleta surprise. USM Alger bingwa wa msimu wa 22-23 kama unakumbuka vema, amepita na mwana nusu finali mwenzake msimu ambao USM Alger anakwenda kuchukua ubingwa dhidi ya Young Africans. Kwa kanuni alicheza nusu finali na ASEC Mimosas, lakini leo wanakwenda naye wote katika hatua ya robo finali. Lakini Group D lina bingwa mtetezi Zamalek, lakini pia ndugu yake kutoka katika ardhi ya mafarao Al Masry.
kwa namna ambavyo timu hizi zilivyo. Godlizen Muro, ni wazi Simba hawezi tena kukutana na CS Constantine maana ametoka katika kundi moja, hivyo uwezekano upo wa kukutana na Stellenbosch. Tumesikia Ahmed Ally akizungumza kwamba wanaweza wakaitamani safari ya kwenda Afrika Kusini. Wanaweza kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas, washakipiga dhidi ya Young Africans hao, lakini pia dhidi ya Al Masry. Unahisi itakuwa ni robo fainali ya aina gani kwa timu ambazo wanaweza kukutana nazo?
Yes, nafikiri kwanza advantage ya kwanza ambayo Simba atakuwa nao kabla ya kuangalia tu hawa wapinzani, kwanza yeye kwa kutop group, kwa kuwa wa kwanza kwenye kundi ataanzia ugenini. Kwa hiyo mechi yake ya kwanza ya mtoano wa robo finali itakuwa ugenini, atakuja kumaliza Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo hiyo ni faida yao namba moja. Lakini namba mbili ni kuangalia hawa wapinzani watatu kutoka kwenye magrupu haya matatu wana uzito gani. Huyu ASEC anaweza kuonekana kwa hivi sasa ndio mwenye uzito wa juu kuliko wapinzani wengine wote kwa hapa, kwa sababu huyu ni mwana robo finali msimu uliopita wa Champions League, lakini ni mwana nusu finali msimu wa nyuma yake wa shirikisho. Amekuwa akijenga timu, lakini wachezaji wengi sana wameondoka hivi sasa. Nyota anayekuwepo pale ni Salifudi Arasuba ambaye ndio aliachiwa kile kijiti na kina Pacome Zouzoua.
Stellenbosch timu ambayo ina surprise msimu ule wa nyuma Yanga anacheza finali, surprise ilikuwa Marumo Gallants ambaye alikwenda mpaka nusu finali. Labda ni kwa sababu details zao kuzipata 100%. Mara nyingi timu kama hizi unazipata, lakini wanakuja na surprise, nani unadili naye.
Ilikuwa sio rahisi.
Lakini Al Masry Simba alishawahi kucheza nao. Kwa hiyo kati ya hao watatu Al Masry na ASEC Mimosas Simba amekuwa kukutana nao
Kwa kifupi sana, tumeona timu kama Zamalek imeweza kumaliza bila kupoteza mchezo.
kabisa.
Zipo timu mbili nadhani hapa kwenye kombe la shirikisho.
Yes. Yeah.
Hii inaleta ugumu kiasi gani? Kwa kifupi sana.
Ni ugumu sana kwa sababu Zamalek, Berkane, USM Alger hawatakutana na Simba kwenye hatua ya robo finali. Wanakuonyesha ukubwa wao. Kitu ambacho kinaleta maana kubwa ni kwamba Berkane, Zamalek na USM Alger ndo mabingwa watatu miaka mitatu iliyopita. Alianza Berkane, akamwachia USM Alger, akamwachia Zamalek. Kwa hiyo tunaongelea mabingwa watatu waliopita wa michuano ya shirikisho ndio hawa wanaotoka kwenye group B, C na D.
Naam, Muro, kwenye upande wa tuhame sasa kwenye shirikisho, tuelekee katika upande wa ligi ya mabingwa Tanzania. Hatuna tena mwakilishi huko mara baada ya Young Africans kuondolewa katika mashindano hayo, lakini tuangalie michezo ya Young Africans tukianzia na mchezo wa kwanza Muro, ambao walipoteza, na naweza kusema kwamba michezo hii miwili ya mwanzo na hisi ndio imeweza kuwapoteza Young Africans katika ligi ya mabingwa Afrika.
Inaweza ikawa sababu mojawapo, lakini zipo nyingi, kwa sababu kuna timu ambazo zimeshawahi kutuonyesha zinapoteza mechi mbili za awali na bado maisha ya kwenda robo finali yalipatikana. Mfano ni jirani yao, pacha wao wa Kariakoo, Simba Sports. Msimu ambao alianza mashindano ugenini Guinea dhidi ya Horoya, baadaye alikuja nyumbani akacheza na Raja Casablanca akapoteza. Alipoteza michezo miwili ya mwanzo, lakini alikwenda kuibukia kule kwa Vipers St Mary's Kitende Uganda, akamfunga na akamfunga kwa Mkapa, akafufua matumaini. Kwa hiyo unaweza ukaona timu nyingi, kuna timu zinapoteza mechi mbili za awali, lakini mechi nne za mwisho zinabakia kuwa ni mechi za kucheza kwa karata ya fainali. Lakini ukitazama tu, lazima wakati mwingine pia tuzungumze na ubora. Wengi sana wanazungumza tu Yanga kudondoka, hawazungumzi kwa nini kuna effect ya Al Hilal Omdurman kupitia bingwa wa shirikisho akiwa na Berkane Jean Florent Ibenge. Lazima uzungumzie ubora wa hizi timu. Imagine Mazembe amemaliza wa mwisho kwenye group, lazima uone kuna mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Mazembe ambayo ina kocha mzoefu, lakini wachezaji wengi ndani ya kikosi chao walikuwa wanaingia kwenye kikosi kama sehemu ya wachezaji vijana wasio na uzoefu kwenye mashindano. Kwa hiyo ukitazama uwezo na mabadiliko makubwa kwenye namna ya mbinu ambazo makocha wanapeleka kwenye hizi timu kama MC Alger pamoja na Al Hilal, ndo unaweza ukarudi ukasema tunauheshimu mpira wa miguu kwa kusema na wao walikuwa wana kila sababu kwa uwekezaji waliofanya. Ukiangalia kikosi cha Al Hilal na zile salary zao, ndo unaweza ukajua walikuwa wamechukua material za aina gani kwenye kikosi chao.
Tutazame sasa timu ambazo zimefuzu kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, tukianzia kundi A, tuanzie hapo ambapo Young Africans walikuwemo katika kundi hilo.
Kabisa. Kitu ambacho ni mafanikio kwa Al Hilal, wanaweza wakajipiga kifua akasema tulikuwa na kila sababu ya kuwa na kocha Jean Florent Ibenge. Wanaongoza kundi, Mouloudia Club Alger anakuwa nafasi ya pili. AS FAR Rabat pamoja na Mamelodi Sundowns katika kundi hilo ambalo wengi waliwaza labda Mamelodi na Raja wangeweza wakaenda. Orlando Pirates na Ahly. Hii sasa ndio inaleta utamu wa hii story hapa Akida Kilango, kwa sababu Orlando Pirates amemaliza nafasi ya kwanza, hataweza kutana na Ahly kwenye robo finali, lakini kuna mwana Afrika Kusini mwingine Mamelodi yuko kwenye nafasi ya pili. Kuna hisia, kuna kila ishara na kila dalili huenda Afrika Kusini wakatengeneza dabi ndani ya robo finali kama
Au hisi pia kwamba kuna wale ambao wanajiuliza kwamba katika upande wa ligi ya mabingwa yawezekana yupo aliyemaliza katika nafasi ya kwanza, lakini hatafurahi kama atajikuta anapangwa na mshindi wa pili wa kundi C ambaye ni bingwa mtetezi Al Ahly.
yes. Uko sahihi, kwa maana Al Hilal, AS FAR Rabat kwa uzito wao wasingependa kuwa seeded pamoja na Ahly, lakini ikitokea Esperance Sportive de Tunisia anacheza na Ahly, kwa sababu Esperance ameongoza kundi D, Ahly wa pili kundi C. Finali ya msimu uliopita CAF Champions League ilikuwa ni Ahly versus Esperance Sportive de Tunis. Tutakuwa tunaipata rematch ya finali ya msimu uliopita kwenye robo finali. Mimi binafsi sipendelei kuona hivyo mechi ikipigwa mapema. Natamani wakutane labda kwenye nusu finali ama mbali kabisa huko kama watafanya vizuri.
Nunua kisimbuzi chako hivi tunavyozungumza, hakikisha unaweka kifurushi kwa wakati ili basi usije ukakosa burudani hii.
Mimi upande wangu nilishamaliza.
Nikushukuru kwa sasa Godlisten Muro.
Majirani zangu nitawasisitiza.
Naam, huyo ni Godlisten Muro ameweza kutupitisha katika kile ambacho kimejiri katika michuano mikubwa hii barani Afrika mwishoni mwa juma. Huu ni Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Na asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Bodi ya Ligi Tanzania imeitakia kila laheri Simba kuelekea hatua ya robo fainali kombe la shirikisho Afrika, huku ikiamini Yanga itarudi kujipanga na kurejea kwa nguvu zaidi msimu ujao wa mashindano ya kimataifa. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo amezungumza na Mshike Mshike.
Zote tumekuwa tukisema kwamba kufanikiwa kwa vilabu vyetu ambavyo vipo katika ushiriki wa mashindano haya ya kimataifa ni kufanikiwa kwa nchi, ni kufanikiwa kwa ligi ya Tanzania, ni kufanikiwa kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo dua zetu zote sasa tunazielekeza kwa Simba Sports Club katika ushiriki wao huo wa hatua robo finali. Ni matumaini yetu watakuwa na maandalizi mazuri. Ni matumaini yetu wanakwenda kuvuka hatua ya robo finali na kwenda katika hatua hiyo ya nusu finali, na ni matarajio yetu kwamba wacheze finali kama ambavyo ratiba yetu tulivyoitengeneza imeakisi kwamba timu zetu zitafika mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku kama bodi wa Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu, tunaombea wale wawakilishi wetu ambao wamebaki waweze kufanya vizuri katika hiyo hatua inayofuatia, lakini waweze kufanya vizuri hatua ya nusu finali na waweze kufanya vizuri hatua hiyo ya finali. Yanga bahati mbaya hawakuweza kuqualify kama ambavyo hawakuweza kuqualify wale wengine wawili kwa maana ya Azam na Coastal Union. Wenyewe waliweza kutoka katika zile hatua za awali. Waswahili wanasema kwamba, wazungu wanasema kwamba always next time, si ndio? Ya, na wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Inawezekana hatakuwa, inawezekana Mwenyezi Mungu akupenda wakati huu tupeleke timu zetu zote ambazo ziliweza kuwa wawakilishi katika nchi yetu, lakini imani yetu wale wote ambao wamejikwaa watarudi katika viwanja vya mazoezi kuona namna gani ambavyo hawakuweza kufanikiwa. Wataona namna gani sasa ambavyo msimu ujao wakiweza kupata nafasi, basi ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya ili waweze kupiga hatua kama ambavyo Simba wameweza kupiga hatua.
Ofisa mtendaji mkuu huyo wa bodi ya ligi Almas Jumapili Kasongo. Tuwageukie sasa mashabiki. Mashabiki wa Yanga wamekubali matokeo ya kutolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini wanaamini timu yao itarejea kwa nguvu kutetea makombe mengine ya ndani ikiwemo ligi kuu ya NBC.
Bado sijamaliza, nimekosa huku kuna pilau, basi nitarudi kuna ugali na dagaa. Kwa hiyo nimekosa huko ligi ya mabingwa, hapa kuna ABC, kuna shirikisho. Ila nasema hizi ngoma mbili, NBC na shirikisho, zote za kwangu hizi. Kama nimekosa kule kuna pishori, nakuja kuna matembele kwa muogo, basi mimi nitadili kwa muogo na matembele mpaka niyazoe nikienda nyumbani ya kwangu.
Sisi Yanga kama Yanga tumetolewa kikanuni. Maana kanuni zimetubana, basi tuko nje. Unaona bwana? Lakini sasa tunarudi nyumbani, tunajiandaa vizuri na ligi yetu ya nyumbani. Na huku nyumbani hakuna maana za kutufanya chochote, kwa sababu bwana mdogo anaongea sana. Nimesikia juzi anaongea sana. Wana maneno fulani anasemaje, nimesahau kidogo maneno wanaongea. Ubaya bwela. Sasa sisi ubaya wao ndio tunasubiria hapa.
Kwa Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa kutoka ni wao wenyewe tu kujikaza kwenye mpira. Hao ni mbinu, kwani kuzitoa mbinu kwenye ule uwanja jana juzi. Lakini kwenye michuano mingine hakuna shaka, sababu yote ni ya nyumbani, tutazipata. Ligi kuu tutachukua, tutakuja kwenye Azam Federation tutachukua, hatuna wasiwasi.
Kwa ujumla tu kwamba sisi hasira zetu mnazifahamu. Kuzifahamu ni kwamba hatuna kwa kitu ambacho kilichofanyika kuondolewa kwenye mashindano haya na zogo linaloendelea kutukashifu, na uhakika kabisa kwamba kwenye ligi na hiyo kombe la FA hapo ni mtu.
Nachoshauri sasa hivi kwamba wao warudishe nguvu nyumbani, gusa achia, twende kwao, tuje tufanye mambo, tunatakiwa tuchukue kombe, vikombe vyote vilivyobaki vya Tanzania kama kawaida yetu. Mimi najumuisha nchi, sijataja majina, yani utajumuisha wewe kwamba cha aina gani cha aina gani, lakini ninachokiongelea kwamba sasa tumerudi kule, tunauwasha moto tukiwa nyumbani, tunauwasha moto kwa ajili ya maandalizi mwaka 2025 26 turudi tena kwenye mashindano na nafasi tunayoitaka ndio hiyo hiyo tena ya mabingwa Afrika, kwa sababu hili kombe La walio wafu walio kwa wafu walioshindwa kwa walioshindwa, ili sisi tena ili hatulitaki kwa sababu tulishawahi kufika mpaka fainali.
Mashabiki wa Yanga hao. Kwa upande wa mashabiki wa Simba wametamba kwamba timu yao itafika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kutwaa kombe kwa sababu wana kikosi imara kwa sasa. Hassan Mvula amefika Yombo Buza na kuzungumza na mashabiki wa Simba baada ya timu hiyo kumaliza kinara wa kundi A kombe la shirikisho Afrika huku ikifuzu robo fainali ya michuano hiyo.
Baada ya Simba kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mashabiki hawa unawaona wakiwa na furaha, lakini kubwa zaidi hapa ni maandalizi ya ujenzi wa tawi ambalo linafunguliwa rasmi hivi karibuni, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona wakiwa katika hali ya furaha kabisa.
Tumeonelea tutengeneze tawi la Simba ili kukusanyika kuweza kushirikiana kwa furaha. Jinsi Simba anavyofanya vizuri, basi tukaona lazima tuna kituo cha tawi la Simba kwa Toflo hapa Buza TANESCO. Kwa hiyo yote na hizi juhudi zote pamoja na viongozi wa Simba, chama, na tuseme timu nzima ya Simba, tuhakikishe kwamba tuna support vipi? Tuna support kwa kuweka kituo hapa, kuwa na tawi la Simba, tawi imara, na tunahakikisha kwamba wanachama wote watakwenda kupata kadi za wanachama.
Tuko na furaha na mashabiki wenzangu wana furaha. Tunatengeneza tawi. Tawi letu tumeboostwa sana na timu yetu kufuzu hatua ya robo fainali, ikatusababisha tujiongeze kuongeza tawi tena. Kuna tawi pale Buza kanisani, kuna tawi kwa Rulenge na hapa tena kona hapa tukaamua tutengeneze tena tawi jingine. Ndio unaona tuko kwenye maandalizi. Mambo ya ubaya ubwela ndio haya yanaendelea. Wana Simba tunazidi kukusanyika kila kona na kila kijiji, kila kona tutakuwa na matawi ya Simba. Simba ni hatari, inaanzia uchochoroni.
Sisi kama mashabiki tuna furaha, tuna amani, tunanenepa kwa sababu timu yetu inafanya vizuri na tumeshafuzu hatua ya kwenda robo finali.
Yaani nina furaha sana na uvumilivu mkubwa niliotoka nao huko nyuma na maumivu niliyoyapata, lakini nilisema kwamba yani mchezo ndivyo ulivyo, tukubali kuna kushinda na kuna kushindwa. Lakini kwa sasa hivi kwa uvumilivu wangu niliokuwa nao mpaka sasa hivi timu yangu inaendelea kufanya vizuri. Wale waliosema kwamba timu yao utaifungaje, mimi nasema hapa kazi tu, yaani ubaya ubwela kwa Simba.
Alo, hili tawi litakamilika kabla kombe halijaja la shirikisho, maana Simba wanaenda kuleta kombe la shirikisho, na leo ndo siku maalum ambayo tunataka kuwafundisha namna ya kutumia uwanja wa Mkapa.
Naam, klabu ya Ken Gold imesaini mkataba wa miezi 6 na Vladislav Herich kwa kocha mkuu akichukua nafasi ya Omar Kapilima ambaye sasa atakuwa kocha msaidizi. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Karibuni management ya Ken Gold ilitangaza kuachana wachezaji wake 10 na kufanya usajili wa wachezaji wapya 15 kupitia dirisha dogo. Uamuzi huo mgumu ulitokana na mwenendo usioridhisha wa matokeo uwanjani. Maboresho hayo hayakuishia kwa wachezaji pekee, bali pia yameligusa benchi la ufundi. Msebia Helk anabeba matumaini ya wanachunya na wapenzi wa Ken Gold wanaotamani kuiona timu hiyo ikijinasua kutoka mwishoni mwa msimamo wa ligi.
Tumeingiza 80% tumeongeza kikosi chetu, maana kikosi chetu kilikuwa sio kipana, na ndio maana nasema tumeruhusu magoli mengi, japo na sisi tulikuwa tunafunga. Nasema ufinyu wa kikosi ndio ambao ulisababisha kwamba tunafungwa sana na kuruhusu magoli. Kwa hiyo tunasema takribani wachezaji 15 tumeweza kuwaongeza katika hili dirisha. Kwa hiyo tutakuwa na wachezaji ambao wenye upana, kwa hiyo mwalimu atakuwa na kikosi kipana zaidi katika hili dirisha.
Mtu anayesema Ken Gold na underdog, mtu asipende kukalili. Kama alikalili hivyo, ndio maana tunafanya usajili huu kubadilisha, kwa sababu unapoenda sehemu lazima utakuwa unauliza kwamba huku naenda ni wapi. Ila ukishafika kule wakati wa kurudi unajua kwamba kumbe inataka njia ya kurudi nyumbani ni hii. Kwa hiyo sisi sasa hizi kutokea raundi ya kwanza tulikuwa tunauliza, hii raundi ya pili tumejua nyumbani ni wapi.
Maboresho hayo hayakuishia kwa wachezaji pekee, bali pia yameligusa benchi la ufundi. Msebia Helk anabeba matumaini ya wanachunya na wapenzi wa Ken Gold wanaotamani kuiona timu hiyo ikijinasua kutoka mwishoni mwa msimamo wa ligi. Je, ujio wa kocha mpya utasaidia kubadili upepo unaovuma kwa sasa kwenye mitaa ya dhahabu?
Waswahili husema acha inyeshe tujue panapovuja. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Raundi ya 16 ligi kuu Kenya imekuwa na mechi kali zilizojaa msisimko, huku AFC Leopards kwa mara ya kwanza msimu huu wakipoteza kwa magoli 4-2 dhidi ya FC Talanta. Nao mabingwa watetezi Gor Mahia wamekubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Tusker katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Taarifa zaidi na Zan Mohamed kutoka Kenya.
Baada ya kuahirishwa wiki ya kwanza mwaka huu, raundi ya 16 ligi kuu nchini imepepetwa wikendi hii. Danston Nyaudo na vijana wake wa Ulinzi Stars walivuna alama zote kwa mara pili mwaka huu, akiwashinda nguvu vijana wa Kariobangi Sharks, ikiwa wameshinda mechi tatu mtawalia kwa mara ya kwanza msimu huu. Javan Omondi ambaye alitokea kwenye mbao alifunga goli la kipekee.
Wanapata goli Majeshi Ulinzi Stars.
Kwingineko, FC Talanta waliandika historia kwa kushinda kwa mara ya kwanza kabisa mbele ya mabingwa mara 12 AFC Leopards katika historia ya ligi kuu. Boniface Kweyu aliwapa uongozi Ingwe dakika 11, ila dakika 3 baadaye Kevin Owino Taiwo akaunganisha free kick yenye hadhi. Kipindi cha kwanza FC Talanta walichukua uongozi wa 2-1. Nusu ya pili Talanta waliulinda ushindi kwa kuongeza idadi ya magoli. Alex Kipruto aliweka chuma 2, Maxwell Otieno aliwafungia Ingwe goli la pili. Mechi ikamalizika kwa jumla ya magoli 4-2.
Anatisha bado, leta krosi kule, bado watapata kitu. Maxwell Otieno Jongo hatimaye anapata kitu. Maxwell Otieno Jongo anapata goli la pili.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Maana ya kauli hii ilidhihirika kule Mumias. Vijana wa nyumbani Kakamega Homeboys walitumia uwanja wao vizuri kwa kupata goli la kipekee lililobakiza alama zote viunga vya Mumias. Uwanja wa Mbaraki ulifunguliwa kwa sare kwenye mechi ya kwanza baada ya ukarabati. Wanaforodha wa Bandari walilazimisha sare dhidi ya Shabana Tore Bobe. Brian Mishira aliwatanguliza na kufikisha magoli 8 msimu huu.
Mishira!
Ila kipindi cha pili Joseph Onyango akasawazisha ratili.
Siraj tena kwake. Oh! What a goal! Alianzisha yeye Joseph Onyango na amekwenda kuimalizia mwenyewe. Hii ndio Bandari sasa. Uwanja wa nyasi unaruhusu bali kupigwa.
Aidha, watoto wa mjini Nairobi City Stars nao pia walikabana koo kwa sare ya goli 1 dhidi ya wanabenki wa KCB.
Ameweka pembeni kule Kevin Okumuchumsi. Kevin Okumuchumsi leta ndani kule, wamerudi mchezoni. Anakomboa Philemon Nyakwaka na kufungua kaunti yake ndani ya KCB.
Mechi iliyosubiriwa zaidi baina ya miamba miwili ambayo imekuwa ikipokezana ubingwa kwa miaka ya hivi karibuni. Tukizungumzia Tusker na Gor Mahia, ilikuwa ni show ya Ryan Wesley Ogam akipachika magoli 2 dhidi ya Kogalo na kuwapa alama 3 muhimu Tusker. Sofapaka aliwapiga wananyaraka wa Posta Rangers 2-1, nao maafande wa Police wakavuna ushindi mwembamba katika viunga vya Murang'a. Tusker wametanua pengo la alama kati yao na Police FC wanaoshika nafasi ya pili. KCB alama 28 huku Gor Mahia wakifunga 4 bora. Bidco United na Posta Rangers wanaongoza kutoka mwisho mtawalia. Kwenye chati ya wafungaji bora, Wesley Ogama anaongoza kwa magoli 15 huku Francis Cairo na Brian Mishira wakifunga magoli 8. Zani Mohamed, Azam Sports.
Ni ripoti hiyo ya mwenzetu Zani Mohamed kutoka Kenya akiangazia ligi ya FKF ambayo pia unaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Kabla hatujapata mapumziko mafupi, ni kufahamishe yale ambayo utayafahamu tukirejea. James Harden azidi kung'ara ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA. Na timu za JKT Tanzania na KMC Zaiwinda ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Jannik Sinner, raia wa Italia, amefuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya wazi ya Australia mwaka huu 2025 baada ya kumfunga Mdenmark Holger Rune kwa seti 4-1 kwenye viwanja vya Rod Laver Arena nchini Australia. Sinner alikumbana na hali mbaya ya hewa ya nyuzi joto 32 na mpaka sasa ameshinda kwenye michezo 17 mfululizo tangu apoteze kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Carlos Alcaraz Oktoba 2024 kwenye fainali ya Beijing Open. Jannik Sinner ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano ya wazi ya tenis ya Australia atapambana na Maaustralia Alex de Minaur na ambaye alimfunga Marekani Alex kwa seti 6-0 katika seti ya kwanza, seti ya pili 7-6 baada ya kwenda katika tiebreak na kupata pointi 7-5 na seti ya mwisho akapata ushindi wa 6-3 na kufuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza. Tukiendelea kutazama taarifa nyingine katika Mshike Mshike, nyota wa kikapu Marekani James Harden amefunga vikapu 21 na kuiongoza timu yake ya Los Angeles Clippers kuifunga Los Angeles Lakers kwa vikapu 116 kwa 102 kwenye mchezo wa ligi ya kikapu Marekani NBA, mchezo ambao umechezwa alfajiri ya leo katika ligi ambayo unaishuhudia mubashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV katika channel ya ESPN. Harden amefikisha alama 26,711 na kumpiku nyota wa zamani wa kikapu Oscar Robertson mwenye alama 26,710 na sasa anasaka nafasi ya kumvuka Hakeem Olajuwon mwenye alama 26,946 kwenye nafasi ya 13 katika orodha ya wafungaji wa muda wote ndani ya NBA. James Harden bado ana kibarua kizito cha kuingia ndani ya orodha ya wafungaji bora 10 kwa muda wote ndani ya ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA, kwani anapaswa kufunga vikapu 1579 ili kumzidi nyota Carmelo Anthony mwenye vikapu 28,289 anayeshika nafasi ya 10 kwenye orodha ya wafungaji wa muda wote wa ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA. Kinara wa ufungaji wa muda wote ndani ya NBA ni LeBron James mwenye alama 41,351, wakati anafuatwa na Kareem Abdul-Jabbar anayeshika nafasi ya pili akiwa na alama 38,387 na Karl Malone anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 36,928. Na kama ambavyo nimekuambia, basi kwa kulipia 35,000 unaweza ukashuhudia chaneli ya ESPN 1 ambapo hapo ndipo utakaposhuhudia ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA. Tukizidi kutazama mengine ambayo tumekuandalia leo hapa katika Mshike Mshike, Bodi ya Ligi Tanzania imetangaza maboresho ya ligi kuu ya NBC ambapo Februari mosi na pili zitachezwa mechi mbili za viporo. Ofisa habari wa Bodi ya Ligi Tanzania Karim Boimanda amesema wanatarajia ligi kuu itarejea na burudani ya kutosha.
Baada ya kuwa tumeshakamilisha michakato yote ya maandalizi ya ratiba, tumetoa taarifa rasmi sasa ya kwamba ligi kuu ya NBC itarejea Februari mosi kwa mchezo mmoja wa kiporo ambapo Young Africans Sports Club watawakaribisha Kagera Sugar, lakini pia Februari 2 Simba Sports Club watakuwa wageni wa Tabora United. Hiyo ni michezo ya viporo ambayo ni ya kukamilisha duru la kwanza. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuendelea na michezo ya ligi kuu ya NBC ambapo sasa tunakwenda kwenye raundi ya 17. Na moja kwa moja ratiba ile kama ambavyo imeainishwa, tunatarajia kumaliza msimu wetu Mei 25 mwaka huu 2025. Kwa upande wa michezo hii miwili ya viporo ambayo yenyewe itafanyika Februari mosi na pili, yenyewe iko karibu zaidi, na wito wetu sasa kwa klabu hizi nne ambazo zinakwenda kushiriki michezo hiyo miwili ni kuhakikisha zimefanya maandalizi yao ya nyanja zote ikiwemo kiufundi, lakini pia maandalizi ya miundombinu kwa maana ya viwanja vitakavyotumika kwa hiyo michezo na maeneo mengine.
Ofisa habari TPLB Karim Boimanda huyo umetoka kumsikiliza hapo. Naungana tena hapa na Godlizen Muro, lakini sasa tukiitazama ratiba ya ligi kuu ya NBC, ligi ambayo inarejea mwezi Februari, na kama ambavyo umeweza kumsikia hapo, itaanza kwanza ile michezo ya kiporo. Baada ya hapo sasa ndipo ratiba yenyewe itafuata. Tumesikia alichokizungumza Karim Boimanda, lakini mbali na nani anakutana na nani, tutazame kwanza ratiba. Yanga ataanza na Kagera Sugar, ndo mchezo wenyewe wa kiporo, wakati Tabora United watakuwa wenyeji wa Simba. Hapa tunazungumzia alama 40 kwa 39. Tuanzie hapo Muro.
Kabisa. Na Yanga dhidi ya Kagera ni mchezo wa raundi ya pili kwa sababu Yanga alishacheza kule Kaitaba, alipata mabao 2-0. Mechi ya kwanza kabisa ya Yanga ya msimu ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar, mabao ya Max Nzengeli Mpia na Clement Mzize kama unakumbuka vema. Lakini Tabora United dhidi ya Simba Al Hassan Mwinyi, Tabora, unakumbuka Tabora walianza msimu mechi yao ya kwanza pia dhidi ya Simba, Simba akiwa nyumbani pale KMC Complex, Simba alishinda mabao 3-0 kama unakumbuka vyema. Kwa hiyo anakwenda kwa Tabora ambayo imeimarika kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini kuna mabadiliko kibao ya wachezaji ambao wamerejea kwenye timu zao akiwemo Morris Chuku pamoja na golikipa Hussein Masalanga.
Tukienda tarehe 5 Februari,
Yes, tarehe 5 Februari ni Tabora dhidi ya Namungo mechi
watakuwa Tabora bado na faida ya kubaki nyumbani.
kabisa, na mechi ya kwanza Tabora alimfunga Namungo kule kule Ruangwa kama unakumbuka vizuri. Salum Chuku fullback ya kushoto alifunga bao la pili, assist ya Makambo, bao la kwanza akifunga Heritier Makambo mwenyewe. Lakini Yanga dhidi ya Ken Gold, utakumbuka mechi ngumu ya msimu huu, Ken Gold akiwa nyumbani walifungwa bao 1-0, mechi ambayo ilionekana walicheza vema lakini walipoteza bao 1-0. Dodoma Jiji dhidi ya Pamba, utakumbuka vema, miongoni pia mwa mechi ambazo zinaweza zikaleta ubora kwa sababu hapo unamgusa Mecky Maxime, pale unamgusa Baba Isaya, Fred Felix Minziro katika ubora wake.
Freddy Felix Minziro.
Tanzania Prison dhidi ya Mashujaa mwanzoni kabisa mwa msimu pale Kigoma, Mashujaa akiwa nyumbani walitoka sare, waligawana pointi 1-1. Lakini this time unaona Mashujaa iko katika zile timu 8 za juu, wakati Tanzania Prisons wako katika zile timu 8 za chini, ile bottom 8. Fountain Gate dhidi ya Simba, mechi nyingine bora kabisa, japo Fountain bado wana ile homework yao ya kuruhusu mabao mengi. Sijui atakuwa amefanyia kazi kwa kiwango gani. Kumbuka walishaachana na mwalimu wao Mohamed Muya. Mechi ambayo alifungwa na Young Africans pale KMC Complex ndio mechi hiyo hiyo, haikuchukua hata masaa mawili, tayari walikuwa wamesha part ways kwa maana ya kumalizana.
Matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya KMC, mchezo ukipigwa Azam Complex itakuwa ni Februari 6 saa 1 kamili usiku.
Mechi ambayo ina kumbukumbu nzuri pale KMC akiwa nyumbani, ndio mechi ambayo ilitoa ladha ya bao bora kabisa la Nasoro Saaduni akichekecha watu karibia wanne na kubakia yeye na ile line ya goal, wanasema goal line, na kufunga bao bora zaidi. Lakini sasa KMC atakwenda Chamazi, alipoteza nyumbani mabao 4, Faisal akitakata vizuri kabisa takriban assist 2 ambazo zilikuwa ni bora kwenye mchezo huo. Coastal dhidi ya JKT, mechi nyingine bora. Coastal ameimarika kwa nyakati tofauti tofauti. Pale Meja Jenerali Isamuhyo walicheza, lakini hapa sasa unawakuta Coastal ambao wako chini ya kocha Juma Mwambusi ambaye kidogo ameanza kupata ubora mchezaji mmoja mmoja. Kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika, wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi na kuna wapo ambao wametoka kwenye kikosi akiwemo Ernest Malonga ambaye alikuwa na wakati mzuri sana kwa Coastal Union. JKT anachoweza kukifanya Mwalimu Hamadi Ali ambaye aliichukua timu ya Tanzania Bara kwenye Kombe la Mapinduzi,
Kilimanjaro Heroes.
Kilimanjaro Heroes, ana kazi ya kufanya kwenye eneo lake la ufungaji wa mabao. Kabla ya kutamatisha ile duru la kwanza, alikwenda michezo 4 bila kufunga bao lolote. Mchezo dhidi ya Pamba, mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo dhidi ya Namungo na mechi ambayo alipoteza dhidi ya Simba Sports.
Singida Black Stars wao watakipiga dhidi ya Kagera Sugar, itakuwa ni Februari 7. Katika michezo yote ambayo tumeitazama hapa, Fountain Gate Ken Gold tumeona, tulikuwa na taarifa yao hapa, wamemtambulisha kocha mpya, lakini hata usajili waliofanya wengi watatarajia kuwaona kwamba je, wataweza sasa kupambana kutoka katika nafasi waliopo sasa.
Yes. No. Ya kina Jonathan Sowah, nafikiri moja kati ya vitu ambavyo bora sana watu wanatamani kukiona alivyokuja ASEC Mimosas dhidi ya Simba kwenye hatua ya makundi Champions League msimu wa 23-24, alikuja hapa mshambuliaji ama winga ama kiungo anaitwa Serge Poku, alikwenda Al Hilal, leo yuko Singida Black Stars. Kuna Jonathan Sowah pale. Kwa hiyo ukitazama mechi hii, mechi iliyopita kule Kaitaba, Anthony Tabita aliwafungia bao la ushindi usiku kabisa, mechi ikiwa ngumu sana. Lakini this time Kagera anaikuta Black Stars ambayo material zake, rasilimali watu. Kumbuka Maurice Chuku yule aliyekuwa anawapa uhai Tabora United amesharejea pale. Kwa kuna bato kubwa kwenye eneo la kiungo, kina Damaro Kamara, kina Halid Habibu, akina Maurice Chuku. Kwa wote game, kwa sababu Mwalimu Melis Medo anapenda kucheza, atakutana na timu ambayo pia ina material bora katika uwanja wa Liti. So mechi bora sana, visimbuzi vilipiwe kwa wakati. Ule utamu wetu, ile menu, meza imekamilika.
Menyu iliyokamilika.
Meza imekamilika.
Katika yote ambayo ilikuwa ikitokea katika ligi kuu ya NBC, unahisi ni kipi ambacho tulikimisi na tunaelekea sasa kukipata?
Naam. Aisee ni vingi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaleta msisimko sana. Aina ya mechi ambazo unapata yale mabao yenye kusisimua ndani ya michezo, mimi nilikuwa naona ni kitu kingine bora. Lakini mojawapo ya kitu ambacho wengi wanapenda kukisikia, lile gepu la pointi moja kati ya kinara Simba Sports pointi 40, Young Africans pointi 39.
Na watakutana mwezi wa 3.
Yes, ni kitu kingine ambacho cha kukifanyia utalii. Ile pointi moja imetrendi karibia michezo mitano sita, iko vile vile. Iliwahi kutokea ligi kuu ya Uingereza, Man City na Liverpool. Gepu la pointi moja lilitembea kuanzia Februari mpaka Man City anatangaza ubingwa. Gepu hilo. Sasa tunaanza kuona, je, kwa Simba na Yanga gepu linaweza likatembea hivyo hivyo mpaka mwisho?
Faida ni kuwa na kisimbuzi cha Azam TV ili kuweza kuyashuhudia yote haya.
Mapema kabisa.
Na nikukumbushe tu kwamba kwa kisimbuzi cha antena ukilipia miezi miwili kile kifurushi cha 28,000, 56,000 unapatiwa kisimbuzi bure. Lakini cha dishi 99,000 ukilipia unakipata na unahamishia burudani sebuleni kwako.
Naam. Mungu akupe nini?
Menyu imekamilika. Nikushukuru sana Muro.
Hatari kabisa. Nashukuru Akida.
Naam, hiyo ni Godlisten Muro ametupitisha katika ratiba hii ya ligi kuu ya NBC. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ya kuyafahamu hapa katika Mshike Mshike. Tukiendelea kutazama yale yaliyokuwa yameandaliwa kwa ajili yako leo katika Mshike Mshike, baadhi ya mashabiki wa Singida Black Stars wamejitapa kuwa timu yao itaendelea kuwa tishio katika ligi kuu ya NBC kutokana na usajili mzuri walioufanya katika dirisha dogo la usajili.
Kweli usajili una tija kwa sababu eneo la goalkeeper lilikuwa la mapungufu kidogo. Kwa pale nahisi itakuwa timu itazidi kuimarika vizuri. Ushambuliaji kule mbele nahisi walikuwa wanamtegemea sana mshambuliaji mmoja tu. Usajili huo unaweza tutasumbua sana, timu itazidi kuwa nzuri.
Lazima ilikuwa tupate kama hivyo makipa ambao wameshacheza huko nje wazoefu kidogo, na kwa upande wa maforward pia naona usajili tulioufanya kwa kumpata Poku taongeza zaidi kasi ya kufanikisha malengo. Naamini tutafanya vizuri na tutaenda zaidi. Kwa usajili tuliofanya naamini Singida tutafika mbali sana.
Naiona kabisa kwa maboresho walioyafanya wanaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Nyuma kulikuwa na mapungufu makubwa sana. Wameleta kipa mzuri kutoka Nigeria. Timu ya Singida inaenda kuwa ya hatari sana, itakuwa tishio hapa. Msimu ujao tunaiona klabu bingwa.
Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire ameweka wazi mipango yao ilivyo kwa sasa wakijiandaa kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank sanjari na ligi kuu ya NBC.
Maandalizi tunayoyafanya ni maandalizi makubwa ya kutupatia matokeo chanya katika michezo iliyo mbele yetu. Tunahitaji katika mzunguko huu wa pili na walala salama wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tufanye vyema ili ligi hii inapomalizika tuwe tumefikia moja ya malengo yetu. Na malengo yetu la kwanza, mnapokuwa kwenye mashindano kuna jambo mnalishindania. Sasa tupate hicho tunachokishindania, ndio lilikuwa lengo letu la kwanza kabisa. Lengo la pili, kama hilo litashindikana, basi tuwe miongoni mwa timu zitakazopata uwakilishi wa mashindano ya CAF. Sasa ili ufike hapo lazima ufanye vyema, na mashindano haya yote mawili yanakupa nafasi ya kushiriki moja ya mashindano haya ya CAF. Mashindano ya ligi kuu, kadhalika mashindano ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tuko katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba kichapo cha kizalendo basi kinaendelea kuheshimika na kinatufikisha pale tunapohitaji kufika.
Naye ofisa habari wa KMC maarufu Kino Boys Khalid Chukuchuku ameeleza mipango yao kuelekea kurejea kwa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank.
Tumejiandaa na hayo mashindano. Tunafahamu mashindano ya CRDB Federation Cup ni moja ya mashindano makubwa nchini. Ni mashindano ambayo yanaweza kufanya ushinde taji, lakini ukiacha kushinda taji yanaweza yakawa sehemu ya wewe kwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya Confederation. Inaweza ikawa ni shortcut ya wewe kwenda kwenye Confederation. Kwa hiyo tunajua umuhimu wake na tunajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata ya round inayofuata. Na uzuri last season tulianza vizuri sana kwenye michezo ya awali, tulifanya vizuri dhidi ya Aka Eagles kutokea Manyara, lakini baadaye Gunners kutokea Dodoma, na bahati mbaya kwenye hatua ya 16 bora tulicheza na Singida Fountain Gate that kipindi hicho, na wakatufunga pale Azam Complex. Lakini this time tunafahamu umuhimu wa mashindano, kwa tutajiandaa vizuri kuhakikisha tunakwenda kupambana na kuweza kufika angalau stage ambazo zinaweza kutufanya tuvae medali basi au kushinda taji. Lakini ukiacha mashindano ya CRDB Federation Cup, kuna michezo ya ligi na iko karibu sana kwa sababu bodi imeweka wazi kwamba mashindano ligi kuu itarejea mwanzoni mwa majuma ya kwanza ya mwezi Februari. Maanake tuna siku chache sana, kwa maana siku zisizozidi 20 kwa ajili ya maandalizi ya hiyo michezo. Na sisi tunaamini kurejea kwa ligi na kile ambacho tulikuwa tunakifanya katika uwanja wa mazoezi inaweza ikawa njia nzuri ya kuifanya timu irejee kwenye ushindani, na we believe tunakwenda kwenye raundi ya pili, sababu tulishaanza raundi ya pili tukicheza dhidi ya Coast. Itakuwa ni mwendelezo wa michezo ya raundi ya pili. Tunaamini tutaendelea kupush kwa ajili ya kushinda michezo mingi na kuweza kuhakikisha tunapata alama nyingi za kutufanya tumeweza katika nafasi nzuri kwa ajili ya timu ya wana Kinondoni, timu ya watu wa Kinondoni.
Na tukielekea sasa katika kuhitimisha mshike mshike kwa kutazama kile ambacho tumekuandalia katika muktasari. Mnyama Simba atamba yupo tayari kuivaa timu yoyote robo fainali ligi ya mabingwa kombe la shirikisho Afrika. Lakini wakati huo huo bodi ya ligi yazungumzia kuhusiana na kurejea kwa ligi, wakati James Harden azidi kung'ara katika ligi ya mpira wa kikapu Marekani NBA. Kufika hapo hakuna la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mshike mshike, mimi ni Akida Kilango, Mtozi alikuwa Mpenja na kaka Saidi. Uwe na usiku mwema.